Mumwi baba ndauli, baba ndauli apa mwinga ndina litego. Leme umumwi baba ndauli, baba ndauli apa mwinga ndina litego. Kama nilivyokuambia, huyu bwana ana jini mkubwa sana, lakini kinachoendelea hapa natakiwa tumtoe huyu jini. Ngoja tumsubiri kidogo aamke. Huyu hapa alipo ana siri kubwa sana, nenda naye.
Wifi yangu,
Be.
hili swala la kuonekana kwa Ndele kwa upande wetu limekuwa gumzo sana.
Ndio.
Maana kwa jamii inayotuzunguka wote wanafahamu Ndele ameshafariki. Leo akija kumuona itakuwaje? Au wifi yangu unaonaje kwenye hili jambo?
Ah. Au si watu tu wanaongea? Wewe waache waongee. Sisi twende tukamfuatilie ili tumuone, kwa sababu aliyemuona ni mmoja tu, Jabiri.
Ndio.
Tunasikia kaonekana, kaonekana, lakini sisi hatujamuona. Au mwenzangu wifi yangu umemuona?
Mimi pia sijamuona.
Basi tufanye tukamtafute, yule ni ndugu yetu.
Ni kweli kabisa unachoongea wifi yangu. Cha msingi ni kufuatilia tupate kumuona na sisi, maana ni ndugu yetu yule.
Sawa, kwa sababu yule ni ndugu yetu sisi, hatuwezi kumtupa.
Wewe mzee Ndele, umetoka huko umekuja umekaa chini, alafu umekaa kimya, unataka nini?
Habari. Sawa, mimi kuja kwangu, unajua mimi kuwa hivi, najua sababu yote ni wewe.
Nimefanya makusudi ili uachane na binti yangu, na najua kukaa kote huko ndoa hakuna.
Sawa, nimekuelewa.
Habari yako kijana?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Mwambie babako mkubwa Ndele asinifuate fuate, nitamfanya kitu mara ya pili.
Nilishakwambia kwa matatizo uliyoyapata na jinsi tulivyohangaika usitoke nje hapa. Lakini nashangaa baba mkubwa unatoka nje hapa kwa sababu gani? Na tena cha kushangaza umeenda hadi kwa mzee Zito. Umeenda umemtukana, unataka nini babangu? Si unatafuta mengine? Na unajua mzee Zito ndiye alosababisha haya yote aliyokukuta wewe hapo kipindi cha nyuma. Mzee Zito ndiye alosababisha na sisi tumehangaika. Ba mkubwa, achana na mambo hayo, tulia nyumbani ba mkubwa. Na hiyo kanzu hiyo nilikwambia uivue na nywele unyoe. Hata watu wakitoka jela nguo wanavua na wanazichoma moto kwa sababu zina nuksi, unazing'ang'ania. Shemeji. Wa shemeji.
Naomba shemeji.
Kwema.
Kwema shemeji, karibu.
Ah, asante.
Karibu mlamu.
Ah, nakuomba mara moja wa shemeji yangu.
Shemeji hapa kwako. Mbona una hofu sana hivi?
Ah, ni kweli. Mwaka huu bwana shemeji mkula sala.
Sala nini tena shemeji yangu?
Ah, mimi nimezoea nikija hapa na kutafuta embe hapa nakula.
Yaani hizo embe watoto wanazipopoa na ndio maana nimeamua kufuga mbwa kwa ajili yao ili wakija
Ah, unafuga. Lakini angalia bwana shemeji. Maana hapa jamii kuna watoto.
Ni ulinzi huo.
Ukimfungulia anaweza akamng'ata mtu ukapata kesi.
Haya, naona una ujio mpya.
Ah, bwana mimi nimekuja na ujio mpya. Ujio nilojia nao hapa kuhusu babangu mkubwa, si unafahamu mwenyewe.
Ndio.
Bwana babangu mkubwa nadhani unafahamu tulipomtafuta huko, tulipomtoa mpaka sasa hivi.
Sasa
Na nilivyoenda kwa mtaalamu masharti alionipa. Lakini bwana baba mkubwa bado anasumbua.
nini tena?
Baba mkubwa kwa yule mtaalamu alivyosema asitoke nje ya pale nyumbani, lakini baba mkubwa anatoka tena pasipo kuomba ruhusa. Cha kushangaza akampata yule mzee Zito.
Zizito tena.
Mzee Zito yeye amemtukana mpaka yule mzee kakasirika.
Anakanyaga.
Basi yule mzee kakasirika kweli kweli. Amekuja kanitafuta yule mzee Zito na kunikanya nimwambie babangu mkubwa akirudia tena kumfuatilia atamfanya kitu kile kidogo. Yaani shemeji yangu mimi kwa sasa hivi huyu mzee mimi ananichosha.
Mlamu. Mimi naomba na siku zote nakwambia chizi haponi moja kwa moja Mlamu. Taratibu. Taratibu atapona kwenye hali yake, atarudi kwenye mstari ulionyooka.
Ah, shemeji yule kashapona. Chizi anachagua hadi mboga.
Mlamu, nisikize nikwambie kitu. Mimi naomba tuwe na uvumilivu. Na mimi na macho yangu yote nakutegemea wewe Mlamu. Naomba umwangalie kwa uangalifu, atarudi kwenye njia yake. Sio, umenielewa Mlamu?
Shemeji yule baba mkubwa anataka tu anipe radhi. Siku nani nimpige ngumi basi anipe radhi.
Nakutegemea Mlamu. Na vipi kuhusu shangazi, analijua hili?
Bwana shangazi alijua. Ila baba mkubwa analifahamu maana nilishamkanya.
Basi sawa. Mimi nadhani Mlamu, mimi nakutegemea. Mimi naomba kuwa makini tu na macho yangu yote nakutegemea wewe pale nyumbani.
Basi sawa, mimi nadhani tuko pamoja shemeji yangu.
Basi shemeji, karibu.
Vipi shemeji, dadangu yuko wapi?
Dada ukatoka na sokoni leo.
Ameenda sokoni? Basi sawa, mimi naenda, akirudi utamjulisha kwamba nimekuja.
Sawa, karibu Mlamu.
Haya bwana Mlamu.
Hapa kwako bwana.
Ah, nakutakia mchana mwema Mlamu.
Haya, karibu sana Mlamu.
Haya haya.
Haya Mlamu wangu.
Mama Ngele. Mama Ngele.
Oh.
Uko wapi?
Nipo huku nyuma bwana, nafanya fanya usafi kidogo.
Kumbe uko huko.
Nipo nyuma huku. Karibu.
Asante.
Karibu sana, karibu.
Asante Mama Ngele.
Karibu mgeni wangu.
Asante, nimekaribia.
Karibu sana.
Hichi kiti mimi naona hata wewe. Mimi nitakaa hapa.
Mgeni wangu umekuja na ususa haya.
Hamna shida.
Karibu.
Asante Mama Ngele, nimekaribia.
Kwema nyumbani?
Nyumbani naweza nikasema kwema alafu sio kwema.